Tisona, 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 tisona.
Wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa ala alihi wa sahabatihi alkiram radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. A'udhu billahi as-sami'il 'alim minash shaitani rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi. Leo katika darasa letu tarehe 5 mwezi wa Dhulqa'da au mwezi wa Dhulqa'da mwaka 1445 Hijiria, moja katika miezi ile mitukufu mitatu inayofuatana, sawa na tarehe 14 mwezi wa 5 2024, katika msikiti huu wa Makonde hapa Dar es Salaam, Magomeni Mapipa, Mwinyimkuu, katika msikiti wa Mwinyimkuu hapa tunasoma katika Suratu Takwir, tafsiri ya Suratu Takwir. Tunakwenda namna hiyo, tutakwenda inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mpaka tuingie katika Suratul Ikhlas. Tupo katika Suratu Takwir, tunafuata mwongozo ambao walioanza nao wakongwe, watu wema waliotangulia, walipokuwa wakitafsiri kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi tuliokuja leo na watakaokuja kesho na hapo kesho kutwa na mtondogoo hawatokuwa na jipya isipokuwa ni kupitia kwa hawa watu wema waliotangulia, ambao walitoa umri wao, maisha yao kuweza kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakakifanyia kazi kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mabwana wakubwa hawa, Allah aweke katika mizani yao. Maana yake ni mimi na wewe sasa tushughulike na sisi kiasi tutakachojaliwa kuyashughulikia yale Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo ameyaweka katika kitabu hiki, siwi kumshughulikia mtu mwingine au kumshughulikia mwenzio, kwa sababu Allah anasema balil insanu ala nafsihi basira, mwanadamu anajijua mwenyewe. Akaja akasema Imam Qurtubi katika Suratul Qiyama alipokuwa anaitafsiri aya balil insanu ala nafsihi basira, Qurtubi akasema qala al-Hasanu basirun biuyubi ghairihi jahilun biuyubi nafsihi, mwanadamu anajua dosari za mwenzake, lakini yeye mwenyewe anazipuuzia, anazipotezea, anazificha dosari zake. Sasa leo tuna Suratu Takwir. Nipite walivyopita watu wema hao waliotangulia. Kwanza, Qur'ani ina sura 114. Qur'an ina sura 114. Katika sura 114, Suratu Takwir ni sura ya 81 katika sura 114. Imam Qurtubi akasema Suratu Takwir Makkiya, Suratu Takwir imeteremkia Makka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasema wa ayatuha, na idadi ya aya zake sura hii 29 aya, ni aya 29. Ina aya 29. Imam Qurtubi akasema nazalat ba'da al-masadi, sura hii Takwir imeteremka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama baada ya kuteremka Suratul Masad, wengi tunaijua kama Surat Tabbat Yada. Imeteremka Suratul Takwir baada ya kuteremka Suratul Masad. Na hii Suratul Masad ambayo ndio Surat Tabbat Yada Nazalat ba'da al-Fatiha, imeteremka baada ya kuteremka Suratul Fatiha, ambayo ni sura inaitwa Alhamdu tunayoisoma kila siku katika swala zetu za sunna, swala zetu za baadia, kablia, swala za faradhi. Imam Qurtubi rahimahullah akawa ameishia hapo. Nikaenda katika tafsiri nyingine ya Jalalain. Qala al-imamani al-jalilan rahimahumullah, wamezungumza wanachuoni wema watukufu Imam Jalaluddin As-Suyuti na Imam Jalaluddin Al-Mahalli, wakasema Suratu Takwir, Suratu Takwir makkiyatun, imeteremkia Makka, wa ayatuha, na idadi ya aya zake 29 aya, ina aya 29. Hii sura, hii tafsiri ya Jalalain, wakati mimi ninasoma Madina chuo kikuu Jamia Islamia mwaka 93 mpaka mwaka 95 naondoka, Jalalain ilikuwa katika vitabu rejea vilivyowekwa katika mitaala ya chuo kikuu cha Kiislamu Madina katika Qur'an, kutokana na uhodari na ufasaha waliokuwa nao mabwana wakubwa hawa, Imam Suyuti na Imam Jalaluddin Al-Mahalli, ambao waliuweka katika kile kitabu. Kwa hiyo tulikuwa tunafundishwa, mwalimu anasema qala al-Jalilan. Wakati huo tunafundishwa tafsiri ya Imam Qurtubi na muadhini wa msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam Dr. Umar Hassan Kamal, ambaye mpaka leo yupo, hafidhahullah wa atala Allahu umrahu li khidmati al-Islam wal muslimin. Nadhani atakuwa amekuwa mtu mzima hivi sasa. Mara mwisho nimemuona mwaka jana, amekuwa mbonge sana, amekuwa na mwili, nadhani atakuwa ametakaat, atakuwa amesha staff. Kwa hiyo alikuwa akirejea, na ilikuwa Jalalain ipo katika mitaala ya tafsiri za Qur'ani zilizochaguliwa na Baraza Kuu la Wanachuoni Wakongwe wa Kiislamu Chuo Kikuu Madina. Kwa sasa hivi Allahu a'lam, sijui bado ipo ama wameweka mbadala wake, Allahu a'lam, lakini mimi nakumbuka hivyo kwa sababu mimi ndiyo muhusika, niliona na tulisomeshwa, na ndiyo maana na mimi narejea kwa mabwana wakubwa hawa. Tafsiri ya tatu, qala al-Imam al-Baghawi, Imam Baghawi katika tafsiri yake inaitwa Tafsiru al-Baghawi, ambayo ni alipokuwa na tafsiri sura akasema Suratu Takwir, hii Suratu Takwir makkiyatun, imeteremkia Makka. Wahiya, akasema hii sura 29 aya, ina aya 29. Nikaenda tafsiri ya tatu. Katika tafsiri ya tatu ni tafsiri ya Imam Alusi, inaitwa Ruhul Maani, Abul Fadli Al-Alusi Al-Baghdadi Al-Iraqi rahimahullah. Nayo hii tafsiri Ruhul Maani ilikuwa katika orodha ya mitaala iliyowekwa katika tafsiri ya Qur'an, sababu ni tafsiri za kifiqhi, tafsiri ya kilugha. Kwa mfano Jalalain, kama lugha inakupiga chenga, kuna baadhi ya aya katika Jalalain huwezi kuzielewa, sababu katika Jalalain wakati mwingine anaweza kuwa anakwenda na aya ya ayyuhalladhina amanu akaishia fi, bas fi. Sasa wewe mwenyewe ndio utajua hii fi ina maana gani, au an utajua ina maana gani. Kwa ina maana itabidi umuulize mwalimu ama urejee. Maana yake shekhe wakati ule wanaona walikuwa wanazungumza na watu wenye elimu, lakini hawakujua tutakaokuja baadaye tutakuwa watu dhaifu sana, tusiopenda kusoma, tusiotaka kujiendeleza zaidi. Tutakuwa na maneno mengi tu ya kusoma, kuwasema wenzetu, huyu kafanya hivi, huyu kafanya hivi. Haya, tafsiri ya tatu ni ya Imam Alusi katika Ruhul Maani. Abul Fadhl akasema wayuqalu, hii sura akasema Inaitwa Surat Kuwirat. Akasema wa surat idha shamsu kuwirat, akasema wahiya makiyatun bila khilaf. Hii sura inaitwa Surat Kuwirat, na akasema inaitwa Surat idha shamsu kuwirat, nayo sura hii imeteremkia Maka bila khilaf kati ya mufassirin. Nikaenda tafsiri ya nne. Tafsiri ya nne ni tafsiri ya Al-Kashaf ya Imam Az-Zamakhshari. Imam Az-Zamakhshari akasema Suratu Takwir, hii Suratu Takwir makkiyatun, imeteremkia Makka, wa ayatuha, idadi ya aya zake 29 aya, ina aya 29. Akaenda kule kwa Imam Qurtubi na akaenda kwa Imam akasema nazalat ba'da al-Masadi, imeteremka baada ya kuteremka Suratul Masad. Hiyo ni tafsiri ya nani? Ya Imam Az-Zamakhshari, inaitwa Al-Kashaf. Tafsiri hii nilipewa zawadi na mwalimu wangu Dr. Abdullah bin Mubarak ibn Hariq Al-Jazani As-Saudi hafidhahullah wa atala Allah umrahu, ambaye mpaka sasa bado yupo hai, nadhani tulikuwa amebakia miaka miwili au mitatu anayeweza kastafu. Alikuwa anatufundisha adab lugha al-Arabia. Yeye alikuwa anatokea chuo kikuu, alikuwa anatokea katika kulia ya Kulliyatul Adab, kulia lugha al-Arabia, qismu al-adab. Alinipa zawadi hiki kitabu cha tafsiri ya Zamakhshari ambayo mpaka leo ninayo. Alhamdulillah, ni mwalimu wangu ambaye sintomsahau kwa miaka yote mpaka kufa kwangu, kwa sababu mwalimu huyu miaka minne niliyokaa Madina na baadhi ya miezi, Ramadhani zote nilizofungia Madina nimefutari nyumbani kwake. Alinipa ofa akaambia, mwanangu, utafutari kwangu ila takharujika, mpaka kumaliza kwako. Kwa hiyo ilikuwa ikifika Ramadhani kwenye saa 11 na kwenda pale msikiti wa Alama, ananifuata na gari yake ya Kimarekani na kwenda nyumbani kwake naftari pamoja na wanaye, kisha ananirudisha kwa ajili ya salatu al-isha na salatu tarawih. Alhamdulillah, miaka minne yote. Na nimekwenda umra safari hii Disemba, nimekwenda nimekutana naye na alinialika chakula cha mchana. Alhamdulillah, nimekutana naye mpaka sasa nipo naye kwenye WhatsApp, tunawasiliana kujuliana hali. Alinipa hii tafsiri ya Al-Kashaf ya Zamakhshari. Hakuna kitu kizuri kwa mwanafunzi kuwa na adabu njema kwa walimu. Siwezi kujisifia kwamba mimi na adabu njema, hapana. Allah ananijua nilivyo kuliko mnavyonijua mimi, lakini hakuna kitu kizuri sana kama kuishi na walimu, mashehe zako kwa adabu, kuishi nao kwa adabu, unakuwa nao vizuri, unamsikiliza shekhe hata kama kuna kitu unakijua, unamsikiliza, unamuuliza, na siku nyingine unaweza ukamuuliza kwa njia ya utani, huku mnacheka, unapata faida. Lakini si sahihi kwenda kumtukana na kumdokoa shekhe wako. Hapana, huu ni utovu wa nidhamu, na inaonyesha mtu mwenye tabia hii anakuwa na tabia ya kunguru. Manake kunguru hana adabu. Anaweza kukusubiri umevaa nguo nyeupe nzuri, akakupiga kinyesi, alafu akakimbia, alafu ukalazimika kurudi. Watu wote pole pole bwana, sema la, shanchafua. Hata kama watu watafuta, lakini alama bado ipo. Sasa sio sahihi talibul ilm kuwa na tabia ya kunguru, ama watu wa Kigoma wanasema kuwa na tabia ya kijoroo. Haya, hiyo ni tafsiri ya nne. Nikaenda tafsiri ya tano. Tafsiri ya tano inaitwa Tafsirul Maraghi. Huyu mwanachuoni anaitwa Ahmad Mustafa Al-Maraghi akasema hii sura hiya Makkiya, imeteremkia Makka. Akasema wa ayatuha, na idadi ya aya zake 29 aya, ina aya 29. Nazalat ba'da surati al-Masadi, imeteremka baada ya kuteremka suratul Masadi. Akasema mwanachuoni huyu Ahmad Mustafa Al-Maraghi rahimahullah, Akasema wa munasabatuha lima qablaha, uhusiano wa sura hii ama mfanano wa sura hii ama ujumbe uliopo katika sura hii na sura iliyopo kabla yake, anna kiltaihima, kwamba sura zote mbili, sura hii na iliyotangulia, tashrahu ahwala yaumi alqiyama, zinafafanua na kuchambua hali ya siku ya Kiyama na misukosuko yake. Inaitwa Tafsiru Al-Maraghi. Tafsiri nimeinunua mwaka 91 baada ya kufika Madina. Mara ya kwanza kuisikia nimekaa msikitini na kuisoma ilikuwa mwaka 88, 89, mwaka 90 wakati nasoma Kisauni pale Mwandoni Mombasa. Manake nimeingia Mombasa mwaka 87 Januari, katika kipindi cha utawala wa Mzee Moi. Nimeingia kwenda kusoma pale. Wakati huo chuo mkurugenzi alikuwa ni Sheikh Sirajur Rahman An-Nadawi Al-Kandahlawi Al-Anduri rahimahullah, ambaye mimi nilikuwa mwanafunzi wake na wengineo, lakini mimi nilikuwa kama mwanae wa kufikia namna alivyokuwa ananichukulia, maana yake mpaka akaniambia, wewe utanisomeshea wanangu nyumbani jioni, Hamza, Muhammad na Umar. Nilikuwa nawasomesha. Huyu Muhammad ameshafariki rahimahullah, lakini Hamza bado yupo Mombasa na Umar ambaye yupo hivi sasa yupo Uingereza. Wote hawa watoto nawasiliana nao na wamekuwa kama vile ndugu zangu, mpaka mama yake ambaye ni mke wa shekhe ambaye bado yupo yule mama, kila baada ya muda anamwambia Hamza, mwambie mwanangu yeye jambo yeye, kwa sababu yeye ni Mhindi, jambo yeye, naambia jambo, sema mama anakusalimia. Sawa. Namna gani? Namna unavyoishi na walimu wako, mashehe wako. Bado nakariri sana, hata kama shekhe atakuwa ana kitu ameteleza katika ilmu, katika nini, bado ni shekhe wako, bado uishi naye vizuri, uishi naye vizuri. Hujui leo na kesho nani atakuwa nani, na kuna kitu unaweza ukakihitaji kutoka kwake na kuna kitu yeye anaweza kakihitaji kutoka kwako. Sasa hizi ni sura. Sasa hii tafsiri ya Tafsirul Maraghi mara kwanza naisoma Mombasa pale katika msikiti wa Birikao, msikiti wa Birikao, baada ya kupita barabara ya mtaa wa kwenda Lango la Papa msikitini kule, unakuja kwa Shekhe Dumila Ahmad Dumila hafidhahullah wa atala Allahu umrahu. Nilikaa msikitini nikimsikiliza, manake ndio msikiti nilikuwa nikipenda kujisomea Birikao, sababu hauna vurugu vurugu, manake unateremka Digo Road, halafu ule msikiti kama upo ndani, kwa hiyo ukiingia kule ndani unakuwa umetulia. Kwa hiyo nilikuwa nikiingia pale baada ya asr najisomea masomo ambayo tumesoma asubuhi, tumesomeshwa na walimu wetu asubuhi mpaka saa 7 najisomea, nafanya mudhakara. Inapofika wakati wa maghrib, shekhe anakuja kufundisha tafsiri ya Qur'ani, mimi nafunga vitabu vyangu, madaftari yangu, nachukua tafsiri, nakaa mbele ya shekhe. Shekhe hakunijua, sawa, na mimi sikumjua kwamba shekhe huyu ni nani, lakini alivyokuwa akiichambua Shekhe Dumila Ahmad Dumila hafidhahullah hafidhahullah hafidhahullah, aliniongezea maarifa makubwa sana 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 katika tafsiri ya Ahmad Mustafa al-Maraghi. Ni tafsiri, lugha imeandikwa kwa wepesi sana sana, lugha nyepesi sana sana. Kwa hiyo baada ya kutoka pale ikawa imejaa kichwani kwangu. Nilipofika Madina, tafsiri ya kwanza kuinunua ni hii, nikakaa nayo wakati tafsiri nyingine zilifuatia. Sasa hizi ni fadhila nazitaja, mema ya watu ambao wamenifanyia wema. Kila ninapofika katika tafsiri ya Ahmad Mustafa al-Maraghi lazima nimkumbuke Sheikh Dumila, na mwaka jana nimekutana naye alhamdulillah, pamoja alikuwa amekuja na wanaye. Aliposikia nimekuja, kwa sababu nimekuwa nikimtaja, alinishangaa nimemjuaje, akanifuata lango la Papa, nilikuwa na muhadhara pale, akakaa pale yeye pamoja na Shekhe, walikuja mashekhe wengi pale, kwa wamekuja pale sababu ulikuwa ni muhadhara, darsa limealikwa Mombasa takriban kama wiki moja pale.
Katika watu ambao walikuwa wakiongoza katika ile darsa kufuatana na mimi Sheikh Bahero ambaye ni imam katika msikiti nadhani Masjidul Rahma pale Bakarani au Barakani, lakini ni Bakarani, unaipita Mwendoni alafu unakwenda mbele. Sasa hii ni Suratu Takwir. Ndugu zangu, hii sura ina fadhila zake, nisikilizeni vizuri. Imam Qurtubi akasema wa fi Tirmidhi, katika Sunan Tirmidhi, katika vile vitabu sita vya hadithi, kutubu sita, Bukhari, Muslim, Nasai, Tirmidhi, Ibn Majah, Sunan Ibn Majah, Abu Dawud As-Sijistani rahimahullah. Akasema katika Sunan Tirmidhi, nisikilizeni vizuri ambao mmeshika misahafu, an Ibn Umar, imepokelewa hadithi kutoka kwa Abdullah ibn Umar. Abdullah ibn Umar anasema hivi, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah, man, Muislamu yoyote mwanamume, sikilizeni fadhila hii sura, man, Muislamu yoyote mwanamume mwanamke, sarrahu, anayetamani na anapenda na ana hamu, ana shauq, an yandhura ila yaumil qiyama, aweze kuangalia siku ya Kiyama, yani aweze kumwangalia Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, au aweze kuona baadhi ya mambo ya siku ya Kiyama, utukufu wa Allah, kaannahu ra'yu ainin, aweze kuiona hiyo siku ya Kiyama kama yani anaona kwa jicho, kama mimi ninavyomwangalia hapa ndugu yangu. Mtume akasema falyaqra idha shamsu kuwirat, ajenge tabia ya kusoma idha shamsu kuwirat, ambayo ndio hii, na sura nyingine wa idha samaau nfatarat, na sura nyingine wa idha samaau nshaqqat. Hadithi takhriji yake rawahu nani? Rawahu Tirmidhi. Hadithi ipo katika Sunan Tirmidhi, kitabu namba 48. Kitabu ni ambacho namba 48, kitabu gani? Kitabu Tafsirul Quran, mlango namba 73, babu idha shamsu kuwirat, ni hadithi 3333. Na katika Mustadrak al-Hakim kitabu namba 27, kitabu tafsir, tafsir surat idha shamsu kuwirat, hadithi ya 3900. Pia vile vile ni hadithi ameisimulia vile vile ni Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Lakini Imamu Tirmidhi mwishoni akasema qala hadha hadithun hasanun gharib. Lakini hiyo ndio takhriji ambayo imefanyiwa na wanachuoni walioipitia hii tafsiri ya Imam Al-Qurtubi rahimahullah. Kwa hiyo kama unataka kumuona Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, muone kama unaona kwa jicho, basi jenga tabia angalau mara moja kwa wiki unasoma idha shamsu kuwirat, idha shamsu, idha samaa'u infatarat na idha samaa'u nshaqqat. Haya, sasa hii sura inaelezea hali ya siku ya Kiyama itakavyokuwa. Siku ya Kiyama itakavyokuwa, ndugu zangu. Mtume sallallahu alayhi wasallam ameshaeleza alama nyingi sana za Kiyama, nyingi zimeshatokea, lakini kuna alama kubwa 10 haijatoka hata moja. Hivi sasa kuna picha inatembea, kuna video inatembea kwenye mitandao kwamba Masihi Dajjal kazaliwa, ana jicho moja hapo, utadhani kama pipe ile ya maji ile ya sawa, zile kamba. Masihi Dajjal akitokea, nani atampiga picha? Utakuwa na muda wa kupiga picha? Sasa kiyama imekaribia. Sasa Allah anaieleza kiyama, anasema idha shamsu kuwirat wa idha nujumu nkadarat wa idha aljibalu suyirat wa idha alisharu utilat wa idha alisharu utilat wa idha alisharu utilat wa idha alwuhushu hushirat wa idha albihar wa idha an-nufusu zuwijat wa idha almaw'udat su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat wa idha as-suhufu nushirat wa idha as-samaa'u kushitat wa idha al-jahimu su'irat wa idha al-jannatu uzlifat alimat nafsun Ma ahdarat. Allah anasema idha shamsu kuwirat, siku ya Kiyama, Kiyama itakapotokea, jua litakapokunjwa kunjwa. Kuwirat, at-takwir huwa idkhalu shay fi shay, jua litakapokunjwa, unaliona hili litakunjwa, na mkunjaji wa jua hili ni nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni siku ya Kiyama. Qala Ibn Abbas, takwiruha, kukunjwa kwake hilo jua ni nini? Idkhaluha fil arshi, ni jua litaingizwa ndani ya arshi ya Mwenyezi Mungu. Wa dhahabu dhawiha, na mwanga wake utaondoka, kama anavyosema Imamu al-Hasan. Kwa hiyo ina maana mwanga utaondoka wa jua, duniani itakuwa ni kiza. Idha shamsu kuwirat, itakuwa ni kiza. Waruya an Ibn Abbas aidan wa Sa'id ibn Jubair rahimahullah, idha shamsu kuwirat ay uwirat, uwirat bimaana kuwirat, jua litakapokunjwa kunjwa na kuondolewa katika mwanga. Jua litakunjwa na litaingizwa katika arshi ya Mwenyezi Mungu. Hii ni tafsiri ya Abdullah ibn Abbas ibn Abd al-Muttalib radiyallahu anhu. Waqala Rabi' ibn Khaytham, Rabi' ibn Khaytham akasema kuwirat rumiya biha, jua litakunjwa na litatupwa. Hiyo ni siku ya Kiyama. Allah subhanahu wa ta'ala akaja akasema wa idha nujumu nkadarat, na nyota tahafatat wa tanatharat. Wa idha nujumu nkadarat, na nyota zitakapokuwa zinadondoka duniani. Hizi sayari tunaziona, nyota zitadondoka duniani, kizaazaa duniani itakuwa patakalika. Hakuna Ulaya, hakuna Arabuni, hakuna Afrika, hakuna Ukraine, hakuna Urusi, hakuna Yahudi, sijui hakuna wapi, hakuna USA, sijui hakuna nani, hakuna Urusi, sijui hakuna mabomu, sijui mabomu kutoka Korea Kusini au Kaskazini, hakuna mabomu ya Iran, hakuna mabomu ya nchi za Kiarabu, zote tahafatat tanatharat watasaqatat, nyota zitakapokuwa zinadondoka. La ilaha illa Allah. Tumuombe Mwenyezi Mungu salama. Haya, qala Abu Ubaida, Abu Ubaida akasema insabbat kama tansabu aluqabu idha nkasarat, nyota zitakuwa zinadondoka kama vile jagi likifika chini linavyopasuka vipande vipande, basi ndivyo nyota zitakavyodondoka. Hii ni Qur'an. Allah akasema wa idha aljibalu suyirat, na milima itakapong'olewa. Qala al-Qurtubi rahimahullah, yani quli'at min al-ardi wa suyirat fil hawa, milima itang'olewa kutoka katika asili, halafu milima itakuwa inaelea kama vile inapeperushwa kama karatasi. Milima, mlima Kilimanjaro, mlima Himalaya, mlima Meru, sio mlima gani, yote itapeperushwa hiyo siku. Ndugu zangu, hali itakuwa na hali gani? Kuna mtu akupiga picha ya WhatsApp siku hiyo? Kuna mtu akuchukua video? Hakuna cameraman. Unaweza kumkuta hata mzee wa maokoto nao kakimbia mbele, kamera ameisahau, hapapigiki picha. Hiyo ni siku ya Kiyama. Wa idha aljibalu suyirat. Ukienda katika Suratul Kahfi sura ya 18 aya 47, Allah anasema wa yauma nusayyirul jibala, siku ambayo nitakapoipeperusha milima, watara al-ardha barizatan, utaiona ardhi ni tupu, ardhi itakuwa ni tupu. Hiyo ni siku ya Kiyama, siku nzito sana. Kiyama ndugu zangu inatisha. Leo saa 12 na dakika 2, leo tarehe 14 mwezi huu wa 5, Saa 12 na dakika 2 natokea pale darasani na darsa akina mama tafsiri ya Quran na Riyadhus Salihin pale katika mtaa wa Kimamba kwa Sheikh Khamis hafidhahullah. Pale kuna darsa akina mama ambayo ni darsa nilikabidhiwa na Imam wa Masjid Khalil Sheikh Hamad bin Khalifa bin Hamad rahimahullah. Yeye alikuwa ni mwalimu pale, anawafundisha wale kina mama, mtu mzima. Anapokaribia kufariki akasema naomba darasa hili alishika huyu mwanangu. Wakaniita viongozi wakaniambia, Shekhe, darasa hili tunakupa wewe, sisi wengine tupo bize na kazi, biashara. Nikamwambia sawa, hamna neno. Sasa ninatoka leo darasani, nafika barabarani, yani kuliani kwangu kuna msikiti wa Mwembe Chai na kushotoni kwangu naelekea nyumbani pale. Basi gari ya daladala ilikuwa inawaka moto, sio kuhadithiwa. Natazama saa 12:02 inawaka moto chini. Unajua kizaazaa kilikuwaje? Yaani watu wawili wanapita dirisha moja, lazima watoke, ukiacha wanaotoka mlangoni, yani wanatoka wamebanana, kila mtu anaogopa kufa. Chezea kifo wewe, chezea kifo. Sasa hiyo daladala inawaka moto. Konda anasema jamaa, tunaomba maji, tunaomba maji, tuzime moto. Sasa katika wale walioshuka, mmoja anasema mimi nilikuwa nimekaa pale kwa dereva, si pale kwenye daladala, wakati mwingine si huwa wanaweka mito, unakalia pale. Sasa anasema nimekaa pale nasikia chini moto, nikawa namwambia dereva, nasema tangu anatoka hapa karibu na kwa Sheikh Yahya, kutoka kwa Sheikh Yahya mpaka kuja Mwembe Chai, Sheikh Yahya hapa rahimahullah, anasema nasikia moto. Kona dereva anamwambia ni gari hii tangu saa 11 ipo barabarani haijasimama. Sema mbona na moto, naona kama kuna kitu kinaungua. Basi kufika pale ndio moto ukalipuka. Sasa kwa wale waliotoka wote wametoka salama. Sasa moto unawaka, dereva amepata na butwaa tu yuko ndani. Sasa sijui kaungua hajaungua, yani ilikuwa kizaazaa. Sasa watu, sasa kile ni kizaazaa cha gari. Je, hiyo kiyama tukiona nyota ndio zinadondoka itakuwaje? Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa idha al-isharu uttilat, na ngamia wajawazito watakapotelekezwa. Kwa nini Mwenyezi Mungu amewataja hawa ishar? Kwa mila na desturi ya Waarabu, ishar annuqul hawamil allati fi butuniha auladuha. Ishar ni ngamia mjamzito ambaye ana watoto anakaribia kujifungua. Sasa wafugaji wa ngamia Waarabu, yule ngamia anakuwa na thamani sana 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 kuliko ambao si wajawazito. Lakini siku ile Qur'ani Allah anasema wa idha al-isharu uttilat, ngamia wajawazito watakapotelekezwa. Qurtubi akasema ayinuqul hawamil, ni ngamia wajawazito, allati fi butuniha auladuha, tumboni kwake kuna watoto wake. Akasema alwahidatu, ngamia mmoja, ishar mufradi yake ni usharau. Akasema au allati ata alaiha fil hamli 10 ashhur, ngamia ambao tayari amepata ujauzito ana miezi 10 hajajifungua. Kwa Waarabu wafugaji anakuwa na thamani. Thumma la yazalu dhalika ismuha hatta tadha, anaendelea kuitwa yule ngamia anaitwa isha mpaka atakapojifungua. Haya, wa idha al-isharu uttilat, ngamia wajawazito watakapotelekezwa, yani mtu atakimbia. Maana yake ni kwamba hivi sasa kuna magari, kuna new model imeingia, kuna Range Rover, sio kuna nini, sio kuna Defender, kuna magari gani, kuna Prado new model ambayo imeingia kilomita 0, na hiyo siku ngoma ndio inaingia hapo, watu watakimbia magari. Mijengo mizuri, unapita kwenye nyumba ya mtu unasema da, mashallah, Bana, hii nyumba ni ya Mtanzania? Ambia Mtanzania. Da, huyu jamaa yuko vipi? Kama wewe tu. Mungu kampa. Mungu kampa. Sasa unashangaa. Lakini siku hiyo nyumba mtu ataikimbia. Ataikimbia kutokana na nini? Hiyo siku itakuwa nzito sana, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hiyo siku ameiweka ni kizaazaa kwa wanadamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kuielezea hii siku akaja akasema, wa idhal biharu sujirat, wa idhal biharu sujirat, na bahari zitakapowaka moto, zitakapowashwa moto. Wa idhal biharu wa idhal wuhushu hushirat, samahani, wa idhal wuhushu hushirat, na wanyama wote watakapokusanywa. Wa idhal wuhushu hushirat, na wanyama watakapokusanywa wote, wanyama watawekwa pale. Atakayewakusanya wanyama wale ni nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Qurtubi akasema jumiat, wanyama watakapokusanywa pale. Qurtubi akasema wa idha alwuhushu hushirat. Ibn Abbas akasema hashruha, hawa wanyama maana ya hashruha ni nini? Mautuha, wanyama wote watakufa. Ghaira aljinni wal ins, isipokuwa majini na wanadamu hawatokufa. Fa innahuma yuwafi, hawa ambao kiyama itawakuta majini na wanadamu watakaokuwa hai wataletwa vile vile na kile kizaazaa kitakuwa kimewapata siku ya Kiyama. Allah subhanahu wa ta'ala akasema wa idhal biharu sujirat, na mabahari yatakapowaka moto. Imamu Raghib Al-Asfahani rahimahullah akasema udrimat naran, mabahari yatakapowashwa moto, mabahari yatakapokuwa yamewashwa moto yote, hiyo ni siku ambayo itakuwa ni nzito sana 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 sana. Wa idha albiharu sujirat. Allah subhanahu wa ta'ala akaja akaendelea katika hii aya nyingine akiieleza hiyo siku ya Kiyama. Allah akasema wa idha nufusu zuwijat, roho za wanadamu zitakaporudishwa katika viwiliwili vyao, wale ambao wameshakufa, sawa, pamoja na kuwa wamekufa, roho zimewekwa sehemu, lakini wale waliopo kaburini wapo katika maisha ya barzakh, ambapo mimi na wewe hatujui wanachokifanya kule ni nini, lakini wale watu wema kaburini wanaishi maisha mazuri sana, na wale watu waovu wanaishi maisha mabaya sana. Wapo kaburini mpaka sasa, wanakula wanakunywa. Na wale waliokufa katika jihadi ya kweli, jihadi ya kweli, sio jihadi ya duniani ya ajira tunaisikia katika vyombo vya habari. Hapana, ni jihadi ya kweli, sawa. Maanake jihadi katika Uislamu ina vigezo vyake na ina masharti yake, lakini kwa hizi jihadi tunazozisikia, hapana, zinatia shaka. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala akaja akasema wa idha alwuhushu hushirat. Allah akasema wa idha nufusu zuwiyat, wa idha nufusu zuwiyat. Qala al-Qurtubi, Qurtubi akasema qala an-Nu'man ibn Bashir qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume amesema wa idha nufusu zuwiyat, roho zitakaporudishwa katika viwiliwili vyao. Mtume akasema yuqranu kullu rajulin ma'a kulli qaumin kanu ya'maluna ka'amalihi, watauanishwa watu katika umma fulani walikuwa na matendo fulani, wataoanishwa na watu katika umma huu walikuwa wakifanya matendo fulani. Na maana katika umma zilizopita walikuwepo walevi, kuna watu katika umma huu wamekufa ni walevi bila kuleta toba ya kweli, wataunganishwa na wale. Kwa ina maana hawa wataletwa hawa. Waqala Umar ibn al-Khattab, hii ni hadithi katika Mustadrak al-Hakim katika kitabu tafsiri.
Surat Idha Samaun Fatarat ni hadithi 3902. Umar akasema yuqranu alfajiru ma'a alfajiri wa yuqranu salihu ma'a salih, watakutanishwa watu waovu na waovu na watu wema na watu wema. Qala Ibn Abbas dhalika hina yakunu nnasu azwaja, hiyo siku ni pale watu watakuwa wamewekwa pande mbili, yani huyu na huyu. Thalathatu sabiqun zawjun, makundi matatu, wale watakuwa ni kundi, yani sinfan. Kuna wale sabiqun watakuwa na aina yao, wa ashabul yamin zawjun, watu wa kuliani watakuwa kuliani ambao ni watu wa peponi, wa ashabu shimal, hao watakuwa wamewekwa pahala pao. Hiyo ni siku ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawakutanisha watu wote. Haya, waqila, Qurtubi akasema yudhammu kullu rajulin ila man kana yalzamuhu min malikin wa sultan, ataoanishwa mtu ambaye alikuwa naye ni kiongozi hapa duniani, alikuwa ndio anatembea naye, atafufuliwa naye. Yani kila mtu kwa lugha nyepesi ya Watanzania wakuelewe vizuri, yani kila mtu atafufuliwa na chawa wake. Kila mtu atafufuliwa na chawa wake. Kenya ukienda kusema namna hiyo watakuwa hawakuelewi ndugu zangu. No. Yani kila mtu atafufuliwa na mfuasi wake. Kwa mfano kuna watu hapa ni wafanyakazi wa matajiri fulani na kuwa naye kila wakati, na kuna wengine ni mabodigadi wa marais kila wakati, mabodigadi wa wafalme wa mawaziri. Hawa watafufuliwa nao, sawa, watafufuliwa nao. Kwa hiyo hiyo itakuwa ni siku ambayo watu wote watafufuliwa siku ya Kiyama. Wa idha nufusu zuwijat, wa idha nufusu zuwijat. Hiyo ni siku ambayo ni nzito sana sana sana. Hapa kuna aya inakuja ya 8, wa idhal mauudat suilat. Hii aya tuishie hapa leo kwa sababu kuna mambo ambayo yatakuja itabidi tuyafafanue. Tuangalie wakati wa kabla mtume hajateremshiwa Qur'an, katika nchi za Kiarabu walikuwa na tabia ya kuwaua watoto wa kike. Akizaliwa mtoto wa kike walikuwa wanaamini ameleta mkosi, kwa hiyo walikuwa wanawaua. Sasa kwa mfano maeneo yale ya Hijaz, ukichanganya wakati huo Maka, mtume hayupo hai kabisa, hajazaliwa, sawa, vipo vizazi na Qur'ani bado. Je, ilikuwaje? Na baada ya Qur'an kushuka ilikuwaje? Na walipokuwa wakiwazika wale watoto wa kike walikuwa wanawazika wapi? Nitakupeni jiografia na ramani kwamba walikuwa wanazikwa wapi, na hivi sasa makaburi yao kwa pale Maka yaliyozikwa kabla ya Qur'an, yale makaburi yapo wapi na ni karibu na nini? Sababu kuna sehemu ambazo unapita kuna makaburi ambayo bado yapo, na tumewahi kuelezwa na baadhi ya walimu wakati walipokuwa wakitembeza katika sehemu za historia ile mwaka 91. Tulipata bahati mwaka 91 tulitembezwa na walimu muda mrefu sana katika ile study tours kwa Kiarabu, na wanasema rihlatun taalimia. Tulitembezwa kwenda kuangalia maeneo ya historia. Kwa hiyo ndio maana naeleza mambo ambayo ni nayafahamu. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema wa idhal mau'udat suilat, wa idha as-samaa'u kushitat, qala Ibn Abbas. Hapa tutakuja tutaipitia hii aya tuangalie itakavyokuwa, tutaelezana hiyo siku inshallah wiki ijayo kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba Allah atupe afya njema, tunamwomba Allah awaponye wagonjwa walioko mahospitali, tunamwomba Allah awaponye wagonjwa waliopo majumbani, tunamwomba Allah, tunatembea tunahangaika huku na huku, lakini wengine wanaumwa, lazima atafute riziki zake. Tunamwomba Allah wale ambao wana dhiki zao, ya Rabbi, wana shida zao, wakidhie shida zao. Tunakuomba ya Rabbi, kuna wale ambao wana matatizo yao, yatatue matatizo yao. Ya Rabbi, kuna wale ambao madaktari wameshindwa kuwatibu, uliobakia ni Allah waponye, kama ulivyomponya Mtume Ayub alayhi salam ambaye ameungua miaka 18 akaja akapona. Kwa leo tuishie hapa mpaka tutakapokutana tena insha Allah wiki ijayo katika Suratu Takwir.
Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Kama kuna swali ahlan wa sahlan, lakini tusubiri kwanza, ni muda wa adhana. Baada ya adhana inshallah tutaulizana maswali. Naam, kama kuna swali ahlan wa sahlan. Naam, tunakaribisha maswali. Naam, ya muadhin.
Swali langu,
Naam.
jua litaingizwa kwenye kursi,
Naam.
kwenye kursi,
Kwenye arsh.
kwenye arshi.
Ndio.
Kuna kursi na arshi, hivyo
Arsh.
nasema kuna kursi na arshi.
Allahu alam, kursi lakini ni arsh.
Sio kuingiza jua, kuingiza jua kwenye arshi, lakini kuna kursi na arshi.
Aha. Hiyo kursi umeipata wapi wewe?
Wasaa kursiyuhu samawati wal ardh.
Wasi'a. Ndio.
Si ipo?
Wasi'a kursiyuhu samawati wal ard.
Sasa swali langu liko hivi, katika hii arshi, kwa sababu kuna kursiyu, kuna lauhul mahfudh, kuna na hiyo
Na iliyotajwa hapa ni arsh, sio kursi.
sawa.
Aendelea na swali lako.
Hii arshi ina ukubwa gani mpaka jua likawa linazamishwa mle? Labda kauli za wanachuoni au kauli za
Unasikia? Swali kama hilo liliwahi kuulizwa. Arshi kwanza, al-imanu bihi wajib. Kuamini kwamba arshi ya Mwenyezi Mungu ipo ni wajib. Ni wajib. Kaifi ya majhula. Lakini katika baadhi ya hadithi arshi ni kubwa kuliko dunia. Arshi. Na ukiichukua dunia ukaiingiza ndani ya arshi ni kama sindano kuitumbukiza baharini. Kwa hiyo arshi ni kubwa kuliko dunia. Sasa ile kaifia iko vipi? Majhula, haijulikani. Wasualu anhu, na kuuliza kuhusu arshi ilivyo bid'a, ni uzushi. Kaa kimya. Sawa. Wewe subiri hiyo siku tu utakwenda kuiona. Sawa.
katika huo mtikisiko wa kiyama,
Ndio.
pande hizo za kursiyu au arshi, mtikisiko huo hautokuwepo ni katika hii saa yetu ya dunia tu au na huko utakuwepo katika huu upande wa kursiyu, arshi.
Wapi? Yaani ile itakuwa ni dunia nzima inaondoka pamoja na mbingu. Mbingu zitachanika, kila kitu kitachanika, na wale, yani kila kitu kitakufa katika kile kizaazaa. Sasa kuna hadithi ambayo ni tuisome hapa. Ubay ibn Ka'b anasema hivi, ruya an Abdullah ibn Amr, huyu imesimuliwa hadithi kutoka kwa Abdullah ibn Amr akasema, la yatawadda bima'il bahr, yeye alikuwa hatawadhi kwa maji ya baharini. Sikiliza vizuri sana, Abdullah ibn Amr yeye alikuwa maji ya baharini hayachukulii udhu. Kwa nini? Akaulizwa akasema, liannahu tabaqu jahannam, haya maji ya bahari ni tabaka katika tabaka la jahannam. Sasa siwezi kutawadha maji ya jahannam. Hayo ni maneno yake. Sawa. Sasa qala Ubay ibn Ka'b, Ubay ibn Ka'b anasema hivi, sittu ayatin, alama sita, viashiria sita, min qabli yaumi alqiyama, vitatokea kabla ya siku ya Kiyama. Yani kuna alama sita Tutazishuhudia siku ya Kiyama. Ima tupo hai tutazishuhudia, hatupo hai wale waliopo hai watazishuhudia siku ya Kiyama. Tuko pamoja jamani? Akasema hivi, bainama nnasu fi aswaqihim, kipindi ambacho watu wapo katika mizunguko yao. Aswaq, mizunguko. Hawa wapo sokoni, hawa wapo shule, hawa wapo msikitini, hawa wapo kwenye mashowroom, hawa wapo wapi, yani watu wapo katika mizunguko yao. Mtu akasema dhahaba dau shams, mwanga wa jua kwanza utaondoka. Hivi vitu wataona saa 6 mchana kumekuwa usiku. Wabadati nujumu, alama ya pili, nyota zitawaka wakati ni mchana. Yani jua linapotea alafu nyota zinaonekana. Fatahayyaru waduhishu, watu wataanza kubabaika na watatishika. Fabainama hum kadhalika, wakati watu wanaangalia jua limekwenda wapi, yandhurun, wakati wanaangalia, idh tanatharat nujum watasaqatat, nyota zitapukutika na zitadondoka zote. Fabainama hum kadhalika, wakati watu wameshangaa nyota zinapukutika, waqa'at aljibalu ala wajhi al-ard, milima itakuwa inaanguka juu kama vile jengo la nyumba, milima inadondoka. Fataharrakat, ardhi itatikisika, wattarabat, itakuwa inacheza cheza, wahtaraqat, ardhi itaungua na milima itaungua. Fasarat habaan manthura, ile milima itakuwa kama vumbi. Fafazaat al-insu ila al-jinn waljinni ila al-ins, wanadamu watakimbia kuwauliza majini, majini kuna nini? Na majini nao wanakimbilia wanadamu, kuna nini? Wakhtalatat ad-dawab walwuhush, wanyama watachanganyika wao kwa wao. Simba anachanganyika na hawa, huyu anachanganyika na chui. Haya, akasema walhawamu wattair, wadudu watachanganyika na ndege, ndege na wadudu. Wamaja ba'dhuha fi ba'd, watu watachanganyika wao kwa wao. Ndipo pale Allah aliposema wa idha alwuhushu hushirat thumma qalat aljinnu lilins, majini sasa watawaambia watu siku hiyo, nahnu natikum bilkhabari, sisi tutakuleteni habari nini kimetokea. Majini hao. Fantalaqu ila albihar, majini wataondoka sasa kwenda baharini, sababu baadhi ya majini, sehemu kubwa, baadhi yao wanaishi baharini. Baharini kuna miji kabisa ya majini wanaishi. Matukio yameshatokea na nimepata kusimuliwa na mtu mmoja katika wanafunzi wangu darasani kwangu, mtu mzima yuko kwenye miaka ya 70 sasa. Yeye huwa anahudhuria darasa langu siku ya Jumamosi na Jumapili nyumbani inapokuwa darasa lipo. Akatusimulia siku moja mtoto wa ndugu yake, mambo ya pwani haya, mambo ya mingarawa ngarawa, walikuwa pwani, wakaja watu na mzigo, wamekuja na mizigo, wakamwambia jamani, nani ngarawa iko tayari kubebea mzigo wetu? Mwambia zipo, tutachukua sisi. Sasa katika wale waliosema tutabeba sisi ni ndugu yake mmoja na huyo mwanafunzi wangu. Basi wakabeba, wakapatana bei, tupeni pesa. Ambia pesa tutakwenda kuwapia nyumbani. Ambia sawa, hamna neno, tukifika tu tunashuka na pesa tutawapa. Basi wameondoka na jahazi katikati ya bahari, katikati ya bahari. Wale mabwana wenye mzigo wakamwambia, sisi tumefika nyumbani, tushushieni mzigo hapa. Naona shughuli, sisi tumefika nyumbani. Nyumbani akasema mbona maji? Akamwambia tu nyumbani kwetu sisi hapo. Ah, bana, haiwezekani, tushushieni mzigo jamani, ndio nyumbani kwetu hapa sisi. Ni watu wanazungumza na watu kama wao, kama wao. Hiki kisa nimesimuliwa na, si kusoma kwenye kitabu, nimesimuliwa na mwanafunzi wangu kwenye darasa.
Basi wanafunzi wote siku ile na mimi shekhe wako tulikaa namna hii. Basi sasa wakachaguana, nani ata mchagueni mmoja aende akachukue mzigo, akachukue hela awaletee, nyie tusubirini hapa. Ingekuwa unafanyaje? Basi subhanallah. Haya, nenda wewe, nenda wewe, nenda. Akajitolea mtu mmoja akatumbukia nao kwenye maji pale na ule mzigo. Wamekaa huko kimya, wanamsubiri. Subiri, subiri. Wanaangalia labda kishakufa watamkuta pale. Ghafla wanamuona huyo anapanda. Hajaloa. Akamwambia twenzetu. Hela iko wapi? Akamwambia twendeni. Hela ninayo. Lakini kuna ambao nataka niwaambie tukifika nchi kavu. Hapa siwezi kuambia, wanaweza wakatufuata hapa. Wakaondoka. Alipofika nchi kavu akaambia, bwana, nimekwenda mpaka kule chini. Baada ya kufika kule chini nimekuta kuna miji mikubwa sana. Miji mikubwa sana. Watu wanaishi, wapo katika mizunguko yao. Kuna viumbe wa ajabu nimekutana nao, warefu wakubwa na viumbe wengine wa ajabu ajabu, lakini hawajanifanya chochote. Yule bwana amenipeleka mpaka nyumbani kwake. Aliponifikisha nyumbani kwake akaambia, subiri, usiingie ndani, usiingie ndani. Sisi wake zetu wa kijini wakiwaona wanamume wa kibinadamu wanawapenda sana. Kaa huko huko, usije ndani, utaleta fitna hapo. Sasa yule bwana wakati yupo nje anasubiri apewe hela yake, kuna binti mmoja alikuwa nyumbani kwao amefungua dirisha anachana nywele zake. Yule binti mweupe, zile nywele zimefika mpaka chini kwenye kiti. Yeye kashika. Yule binti alipomshtukia jamaa kama anamuona, akarudisha kioo, akawa hakumuona tena. Yule bwana akamwambia twenzetu, akamwambia ngoja nikusindikize mpaka pale, kwa sababu hapa kuna wenzetu wengine wakorofi, wakabaji, wanaweza wakakukaba wakamnyang'anya hela yako. Siku zote uwe na mwenyeji pale. Basi akampeleka mpaka akamfikisha. Basi yule bwana mpaka leo alikwenda chini ya bahari, chini ya bahari. Kwa hiyo kuna majini wanaishi chini ya bahari, na kuna wengine wanaishi katika miti, wengine wanaishi katika maeneo ya dampo, sehemu za machinjio, jalalani, na kuna wengine wanaishi chooni. Unaona, kuna wengine wanaishi chooni, chooni ambapo ndio hao wanaitwa khubthi wal khabaith. Ndio maana tunapoingia chooni tunaomba dua, Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khabaith. Kuna majini wa kike na wa kiume wanaishi kule, wao wamechagua makazi yao ni kule. Na kuna majini wanaishi sehemu kama zile Vingunguti, sehemu ya machinjio, wao ni watu wa damdamu tu, watu wa damdamu. Na kuna wengine wanaishi sehemu za dampo dampo, jalalani. Hawa wanaoishi kwenye machinjio na wanaoishi kwenye dampo ni wakorofi. Akikupiga kabali mpaka upigwe ruqya na mashekhe, ni wakorofi. Na kuna majini ambao tunakutana nao barabarani, tunatembea nao, wapo katika shughuli zao, ambao wengine ni Waislamu kabisa, khamsa salawati, wanamume kwa wanawake, ambao swala zote tunaswali nao jamaa katika misikiti tofauti tofauti. Na humu ndani wapo wananisikia ninavyoongea, wananiona, wapo hapo, msikimbie lakini sawa, wala usina wasiwasi, wamo humu majini, wamo, wapo hapa kwa sababu hatuwaoni. Na ndio maana Mtume ametukataza sallallahu alayhi wasallam, Mtume ametukataza akatwambia, unapomwaga maji ya moto, au unataka kutupa kitu kizito, usitupe kwanza, sema bismillahir rahmanir rahim ndio umwage maji ya moto. Unaweza ukamwaga maji ya moto ukamchoma nayo, hakubali, analipiza. Alipelekwa mtu mmoja kwa shekhe, akawa anapigwa ruqya, mtu kisha kauka namna hii, kaganda namna hii, akapigwa ruqya, anambia mimi sitoki, sitoki, huyu amenifanyia kitu kibaya.
Amenimwaia maji ya moto, amenichoma jicho langu, hivi sasa nimeshakuwa lemavu, na mimi siondoke hapa, na mimi mpaka nimtengeneze. Tumeelewana vizuri? Hata tunapokuwa tunavua nguo, unapovua nguo sema bismillahi alladhi la ilaha illa hu, ama sema bismillahir rahmanir rahim. Unapovua nguo na unapokula. Ukivua nguo bila kusema bismillahi, kuna wale majini wale wakorofi masharobaro, anakutachi kama smartphone, anakushika popote anapotaka. Sasa ndio maana wakati mwingine wanaume tumekuwa ndio hivi, piga alkasusi, utapiga alkasusi rafiki yangu mpaka uchoke. Wale jamaa wanatutachi kila siku. Umenielewa? Na unapotaka kula, please times please, unapotaka kula au kunywa sema bismillahir rahmanir rahim, la sivyo utakula naye utakunywa naye. Hiyo ni lazima. Siku moja Mtume alikuwa amekaa na masahaba sallallahu alaihi wasallam. Masahaba, kuna sahaba mmoja alikuwa amekaa pembeni, alikuwa anakula tende. Basi wakamuona Mtume anacheka mpaka anaegemea namna hiyo sana, anacheka sana. Akamwambia, ya Rasulullah, vipi? Akamwambia, huyu jamaa alikuwa anakula, wakati anakula alisahau kuleta bismillah. Sasa amekumbuka katikati, wakati anakula alikuwa anakula shetani. Sasa amekumbuka katikati kusema bismillah awwalu wa akhir, amekumbuka. Sasa yule shetani hivi sasa anatapika, sina mbavu namna ana sasa ndicho kinachonichekesha. Hata ile sehemu tunayotawadha pale, unaona pale, ile sehemu tunayotawadha pale kuna majini, watoto wa kijini wanaitwa khinzab. Khinzab. Misikiti yote duniani wapo sehemu za kutawadhia khinzab. Akikukosa sehemu ile ya udhu ya kukuharibia udhu wako, anakusubiri hapa ndani ya swala. Ndio maana wakati mwingine tunavurugwa ndani ya swala. Siku nyingine mtu anaweza akaswali hajui kaswali raka ngapi. Siku nyingine unaweza kumkuta akavuruga imamu. Siku nyingine yani anakuwa akikukosa pahala anakutafutia. Sawa. Kwa hiyo siku nyingine unaweza kujikuta uko hapa wala dhalin amin ndani ya swala. Siku moja nilikuwa naingia restaurant, mimi mwenyewe naingia restaurant, nimeingia restaurant, nimeomba dua ya chooni, Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Naingia restaurant, kichwa nini? Wewe unaingia restaurant kwenda kunywa chai, kunywa juice, alafu unaomba dua ya chooni. Hawa jamaa wakorofi washenzi, yani wahuni. Sasa nikamwambia jamaa hapa kanipiga kweli kweli hapa. Sasa wale hawana mchezo wale. Anaanza kukutafutia. Sasa wewe unaingia hoteli unasema Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith. Si hatari? Sawa. Sasa siku nyingine hapo unaweza unaswali isha, kuna wengine mtaswali. Ndio maana kuna fadhila ya jamaa. Unajua watu wengi tangu rakaa ya kwanza mpaka imamu anatoa salamu hawajui wamesoma nini. Eti kweli si kweli? Na ukichanganya na vichwa vyenyewe vya Dar es Salaam hivi, mwendo kasi, daladala, kodi ya nyumba, zamu ya kulipa umeme wako wa upangaji, alafu ada ya shule, alafu mfukoni hata jelo una. Siku nyingine Allahu Akbar, unapiga sami Allahu liman hamid wala dhalin, hapa kichwa kiko full, kiko full. Siku moja imamu aliniuliza msikitini, aligeuka, Sheikh Rusaganya, tumeswali raka ngapi? Mimi mwenyewe nikamjibu sikumbuki. Ukienda Manzese, zamani Manzese mnajua kulikuwa kuna misufi miwili, mnakumbuka? Kuna msufi mmoja pale darajani, kwenye daraja la juu lile. Rais wa kwanza Tanzania kujenga daraja la juu hewani ni nani? Mzee Mwinyi, Allah amrehemu, Mzee Rukhsa. Hii tukubali, mmekubali mkubali, hiyo imeenda. Ndio aliyejenga lile daraja. Mtu akifanya mema hata kama umtaki basi kaa kimya, lakini kafanya.
Tujenge tabia hiyo. Sawa. Sasa pale kulikuwa kuna msufi. Unakuja hapa, ukitoka hapa Kagera Mikoroshini, ukifika Friends Corner kuna njia ilikuwa unakata kwa kulia unakwenda Tandale sokoni. Mnakumbuka? Ambapo hivi sasa ukikata kona hapa kushoto kuna kituo cha mafuta. Sasa ukikata kona kulikuwa kuna msufi hapa. Kulikuwa kuna msufi kwa Madrasatun Najah. Mimi nilikuwa mwalimu pale mwaka 80, 81, 82 nilikuwa mwalimu wa madrasa pale Madrasatun Najah kwa Sheikh Muhammad Mteto rahimahullah. Sasa pale sawa? Sasa pale ulikuwepo ule msufi. Sasa ukikata kama unakwenda Tandale sokoni kulikuwa kuna kijimsikiti kidogo sana. Walikuwa wanakiita kijimsikiti cha Wapemba. Kimsikiti kidogo sana. Baadaye ndio umekuja kujengwa huwa ghorofa pale. Sasa wakati unajengwa ule wa ghorofa unajengwa, magharibi siku moja nimeswali pale. Imamu mmoja alikuwa ni Imamu Myeman, yeye alikuwa anaishi Manzese. Waliponiona nikamwambia Sheikh swalisha, nikamwambia swalisha wewe, kichwa changu nakijua mwenyewe, naweza nikavuruga. Basi maghrib akaenda rakaa ya kwanza, tumemaliza tumepanda rakaa ya pili, hakukata iatu, akaja juu. Na mimi sikujua kama hakukata iatu, sipo kabisa ndani ya swala. Safu ya kwanza, ya pili, ya tatu, wote kalu ndani ya swala. Safu ya nne ndio alikumbuka, wakati anataka kupanda akamwambia subhanallah, akakaa chini. Alipotaka kupanda juu, mwingine akampiga subhanallah, akapanda juu, akaja chini subhanallah, mwisho akageuka, Sheikh Rusaganya, tumeswali ngapi hapo? Nikamwambia ukweli hata mimi sikumbuki. Ndani ya swala hiyo msikiti mzima walivunja mbavu, tukaswali upya tena. Yaani msikiti mzima watu hakuna. Sasa na uhakika siku ile shetani alicheka sana kwamba jamani nimeipatia kweli kweli hiyo. Yaani alitupotezea muda. Sasa ndio maana tunaambiwa tujitahidi kuwa makini. Na hata kwa wale ambao walioa, pamoja na kuwa kuna watoto wadogo, wale ambao walioa, kabla ya kukutana kimwili na mkeo, soma Allahumma jannibna shaitan, bismillah, Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitan ma razaqtana. Kama hukusoma hivyo, hukuleta bismillah kusoma dua hiyo, yani mnapiga naye wote jimu ya mwembe chai, wote mnapiga hoya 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 hoya, anajikunja katika USB. Umenielewa? Umenielewa vizuri? Lakini yani nazungumza kama story, Rusaganya anachekesha chekesha, lakini that is the true. Mtume ameshasema anajikunja katika, unafanya naye sawa, lakini unapoomba dua ukisema bismillah hakusogelei, atabaki anaangalia tu, lakini hawezi kufanya chochote. Basi ndio pale unapovua nguo, ukivua nguo tu basi anatafuta sehemu ya kukushika. Anakushika wapi sijui, lakini lazima akushike. Hawana adabu sana, wanatutachi sana. Washatugeuza smartphone, Tecno, sijui Samsung, Nokia, wanatugusa tu hapo. Itel anagusa tu. Wenyewe wanajua. Kwa hiyo hao majini watawaambia ngoja tukawaangalie kuna nini huko. Tuishie hapo inshallah. Hichi kisa tutakuja kuisoma hiyo hadithi inshallah wiki ijayo. Tunaendelea na Sura At-Takwir, sura ya 81, au sio? Sawa, sura 81. Nadhani kwa hapo panatosha. Tusali pakimia, tusali salatul isha. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Allahumma ihdina fi man hadait, wa afina fi man afait, wa tawallana fi man tawallait, wa barik lana fima a'taytana, wa barik lana fima a'taytana, wa barik lana fima a'taytana, wa qina waqfina rabbana sharra ma qadait. Allahumma ashfi marda almuslimin, waqdi hawaij as-sa'ilin, wa yassir umura almuta'assirin ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Jamani, ningekuombeni wale mnaokuja na mifuko hiyo, mifuko, mabegi, handbag hizo, naomba mswali nazo pamoja. Maswahaba washakufa, hawapo. Maswahaba washakufa.